Nimekusikiliza muda mrefu sana. Kwani hutaki kumwelewa mama eh? Hebu jaribu kuwa na huruma hata kidogo. Huyu aliyoko ndani ni binadamu kama wewe. Na
Kwa sababu ya mama yako.
sawa, hata ni hivyo pia. Sana. Okay, tunakus Mama, naomba ongea na Derek. Naomba na Derek, sikufanya makusudi mimi, haikuwa makusudi yangu. Sielewi nini kilinikuta. Sielewi hata uniamshe usingizini, sielewi nini kilinitokea mpaka nikakuta hotelini. Mama, naomba unisaidie juu ya hili. Kwa akili zangu mwenyewe siwezi, nahitaji msaada.
Shh, nyamaza binti yangu, nyamaza, yataisha na utakuwa sawa. Umenielewa? Twende nyumbani sasa.
Mama, sidhani kama nitaweza. Derek ni kila kitu kwangu. Sidhani kama nitaweza mama, ni ngumu.
Usijali, utakuwa sawa, niamini. Utakuwa vizuri tu mwanangu, twende nyumbani. Umenielewana?
Sawa mama, baba ametoka hospitali, sijui nitamwangalia kwa sura gani. Najua nimemkosea sana, sidhani kama atanisamehe. Nimemkosea sana, lakini cha ajabu kiniambia kivipi, sielewi. Sielewi hata kuelezea mamangu. Inaniumiza sana hii hali sana.
Twende kwanza nyumbani, yote tutazungumza tukiwa nyumbani. Sawa? Haya, twende.
Mwanangu, mjukuu wangu, pole sana na karibu tena nyumbani. Pole kwa matatizo mjukuu wangu kipenzi. Asante bibi, sina jinsi, inabidi tu nikubaliane na hali halisi. Nimerudi nyumbani, nitaanza maisha mapya. Ndiyo mjukuu wangu, inabidi uanze mwanzo mpya. Usijipe mawazo kabisa, usije ukateteresha afya yako. Likuepukalo lina heri mjukuu wangu. Sawa, usijisikie vibaya. Ni kweli bibi, likuepukalo lina heri. Sema yetu ajue atabaki na jilaumu tu hovyo hovyo hapo. Baada ya shukuru Mungu, shauri yake. Lucy, usiongee hivyo. Huyu katoka kwenye matatizo. Unabidi umpe maneno yenye kumfariji, sio makali makali hivyo. Umenielewa? Sasa bibi, mimi nimeongea baya lipi hapo eh? Mgonjwa ukimwonea huruma na ukawa unampa tiba kwa kuogopa ataumia, ndo utamkosa. Mimi naona kawaida tu, hamna baya niloongea. Kama nimewakosea sorry, maana mimi humu ndani Usijali mjukuu wangu, sawa? Kaoge upumzike tena ule, sawa? Mimi niko hapa nakusubiri. Sawa bibi. Hivi mbona hamna hata mmoja anayenijali kama Ana anavyojaliwa humu ndani? Mbona mimi pia ni mtoto mzuri? Kwa nini kila kitu ni Ana? Hata baba na bibi pia, kila kitu ni Ana. Mimi hakuna hata mmoja anayenipenda. Nyamaza binti yangu, sawa? Wewe ndio mkwe wangu, sio huyo kikaragosi. Na namsubiri hapa, sitaondoka mpaka aje. Hapana mama, atasema mimi kwamba nimemchongea kwako, na pia haitaleta picha nzuri kwa kuona unagombana na mwanao kisa mimi binti tu wa kupita ambaye sina hata undugu na wewe, ni wa kupita tu. Nimeolewa tu hapa mama, tena ni kwa mapenzi yangu na huruma yangu tu kumsave Derek. Mama, sidhani kama itakuwa jambo zuri, mwache tu afanye anachojisikia. Hapana, sitaweza kuvumilia.
Kabisa nakwambia. Namsubiri hapa Derek anieleze kilichomsibu kipi mpaka aende huko. Usijali Mina, nitashughulika naye mimi. Yaani ni bora umefika kwa wakati.
Shikamoo mama.
Hivi we mtoto, hukomi kujipendekeza? Eh? Nakuuliza Derek, tabia umejifunza wapi?
Kwa nini mama? Unaongelea juu ya nini? Eh? Mbona sielewi? Kuna nini kwani?
Aha. Mwenyewe ulifanya siri mwenyewe. Eh? Kilichokufanya ukatoka hapa ikiwa bado upo kwenye honeymoon na kwenda polisi kukutoa kile kikaragosi kinyago. Eh? Ulitumwa? Eh? Au tunguli zao bado zinafanya kazi kwa kichwani mwako? Unajua sikuelewi wewe. Kipi sichokielewa? Yule mwanamke hakutaki na amekuonyesha dhahiri kabisa machoni mwako. Hakutaki. Amelala na mwanaume mwingine siku moja kabla ndoa yako. Lakini nonsense, huelewi kitu Derek. Una shida gani?
Mama, si kama unavyofikiri. Ni vile tu Ana bado yuko moyoni mwangu anaishi. Ni ngumu kumsahau na nisingeweza kumwona yuko anateseka namna ile, na mimi nina uwezo wa kufanya chochote. Mama, nisamehe kama nimekukosea, lakini bado nampenda Ana.
Funga mdomo wako mara moja, ama kweli umerogwa. Pamoja na mambo yote yale hapa kati. Sasa nisikilize Derek, nisikilize kwa makini. Mina akiumwa kwa kulia sababu ya huo upumbavu wako, mimi nitakuwa sio mama yako. Nadhani umenielewa. Kwa heri.
Mama, mama, usiondoke mama, nisikilize.
Dada, hivi Mina hajakutafuta hata kidogo kukwambia kwa nini amefanya vile? Kwa nini amekubali kuolewa na Derek? Unaniuliza mimi kuongea na Mina kama nani? Mimi nilikuwa mmoja wa marafiki wenu. Samahani sana. Kama una shida ya kujua sababu ni nini, naomba umtafute Mina mwenyewe. Namba zake unazo? Sawa? Usinihusishe kwenye huo upuuzi wako. Mbona unaongea kwa hasira hivyo dada? Kwani mimi nimekukosea chochote? Utajijua mwenyewe.
Hello. Ha, nakuja, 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 nakuja. Sasa hivi nakuja. Yaani muda sio mrefu.
Kuna nini mama Ana, eh?
Mama, nikirudi nitakwambia, ila acha ngoja kwanza niwahi hospitali.
He, kutakuwa na nini huko hospitali?
Nimekuja hapa kukutoa, sababu sio wewe, ni kwa sababu ya mama yako. Nimeona unamtesa sana mama yako, anateseka kwa makosa yako. Kwa hiyo usijipe umuhimu huo kwangu, umenielewa?
Ah, ni sawa, hata ni hivyo pia. Nakushukuru kwa kumjali mama yangu.